Naam, mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha tunazamia awamu yetu ya pili. Ilivyo desturi, kila Jumatatu ni Darubini ya Afya. Tunaangazia sheria za afya, sera za afya na pia magonjwa mbalimbali ambayo yanajitokeza katika sekta ya afya. Kumbuke kwamba magonjwa mara nyingi huwa ya gharama kubwa na yanaathiri familia nyingi humu nchini na hata kimataifa. Mtazamaji, tunapozungumzia mjadala huu siku ya leo, tunazungumzia matibabu na mazoezi ya viungo, au tukisema kwamba wakati ambapo umepata majeraha ni vipi unafaa kuhakikisha unapata matibabu na ni vipi unafaa kuhakikisha kwamba kuna mazoezi mwafaka ambayo yataboresha viungo vyako, kwa sababu wakati umepata ajali kwa mfano, maisha yako hubadilika pakubwa. Iwapo umepata ajali, mguu ukaumia, mkono ukaumia, basi yale ambayo unayatekeleza unapata kwamba yanakuwa ni changamoto. Na ndiposa niko na wageni studioni ambao nitasema nao ni wataalam katika masuala haya ya afya, katika upasuaji na pia katika kuendeleza mazoezi ya viungo. Nitakuwa nasema nao, lakini kikubwa zaidi mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, akaunti yetu ya X @TV47 Digital, akaunti ya kwangu pale X na Facebook ni @JoshOnsare, na pia tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya, ili tuzidi tuwe pamoja, tuelimishane na vilevile kufahamishana masuala haya ambayo yanatuhusu kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa niwakaribisha wageni. Wageni, karibuni sana katika studio zetu ili tuzungumzie masuala haya. Mtazamaji aliye karibu nami anafahamika kama Daktari Taabu Wasena ambaye ni daktari wa upasuaji. Daktari, karibu sana na kuleta hiyo tajriba hata studioni ili Wakenya wafahamu.
Asante.
Naam, shukran sana. Pia ninaye Collins Okello ambaye ni mtaalam wa mazoezi ya viungo. Karibu sana Collins.
Asante sana.
Na mtazamaji, hawa ni mabingwa ambao hawasemi sana, lakini wanafanya kweli kuhakikisha mwili wako unakuwa dhabiti na kuyatekeleza majukumu yako namna ambavyo inastahili ama mwili wako unastahili. Daktari, nianze nayo moja kwa moja. Tunapozungumzia matibabu baada na kabla ya ajali ni swala nyeti. Tukizungumzia accidents, wewe kama daktari, ni swala ambalo limetiliwa mkazo na jamii kwa ujumla au tunapuuza sana wakati ambapo ajali imetokea? Kwa mfano, ukiteguka mguu unasema tajikanda kanda moja mbili ni kwe sawa. Swala la kuangazia ajali nchini Kenya linachukuliwa kwa uzito?
Inachukuliwa kwa uzito kwa sababu wakati mtu anapata ajali anapata maumivu mingi.
Ndio.
So kwa sababu atakuwa kwa maumivu sana,
Ndio.
at that time inachukuliwa kwa uzito.
Ndio.
Shida ambayo tuko nao kwa hii nchi ni kwamba ni care na preventive measures.
Ndio.
Yani hatujatilia maanani jinsi ya kuzuia ajali na yakitokelezea jinsi ya kufanya matibabu kwa jinsi inavyohitajika, ile yenye tunasema the standard way of care.
Ndio. Ndio. Ndio.
So yes, tunaichukulia, tunatilia maanani wakati inafanyika, lakini hiyo the before care ndio watu hatujatilia maanani jinsi ya kuzuia accident, na after that the right way of kumanage your accident ikifanyika.
Ndio. Ndio. Naam, asante sana daktari, lakini mara nyingi tungependa kupata ufafanuzi, what are accidents?
Accident ni broad.
Ndio.
Broad inaweza accident, I mean anything chenye imefanyika kwa njia ya dharura, hiyo ni accident. Kitu ambao hukukuwa unatarajia, hiyo ni accident.
Unatarajia.
Lakini katika ile hali ya ki medical terms, accident ikifanyika kuna different injuries zenye zinaweza fanyika
Ndio. Ndio.
so accident ikifanyika kama kwa mfano mtu akiwa kwa pikipiki alafu aanguke chini ataumia, hiyo itakuwa ni accident. Lakini vile anaumia ndio iko na utofauti. Kuna ule mwenye anaumia tu muscles ama what we call soft tissue.
Ndio.
Lakini kuna ule mwenye sasa anavunjika kabisa, anapata fracture.
Fracture.
Lakini kuna ule mwenye anagongwa kichwa, anapata injury ya kichwa.
Ndio.
Sasa unapata ule mwenye ameumia kwa kichwa, hali yake ni urgent, kwa sababu ukipuuzilia within few hours anaweza aga dunia.
Ndio.
Ule mwenye ameumia na akavunjika, tuko na few hours ya kumsaidia. Kuna ule mwenye amevunjika na amepata what we call compound fracture, yani kuna damu inavuja. So huyo kama anavuja damu, management yake ni tofauti na ule mwenye sasa ameumia tu soft tissue. So hiyo ndio maana nilikuwa nasema accident iko broad. Kuna mtu mwenye pengine ako kwa nyumba anaenda kuoga alafu atereze aanguke.
Anguke. Ndio.
Hiyo pia bado ni accident, but the level ya injury ni tofauti tofauti kulingana na ile accident imefanyika.
Accident. Ndio. Naam. Naam, shukran sana daktari.
Ndivyo.
Mtazamaji, tunazidi kukuhimiza pia, na iwapo una swali lolote piga simu ili tukusikilize. Shakila kutoka maeneo ya Mumias, kaunti ya Kakamega, habari za sasa na labda swali lako ni lipi?
Hello?
Shakila, ndio tunakusikiliza.
Mi nauliza hivi, mzuri sana.
Habari za ndio.
Mi nauliza, kuna sista yangu hapa hivi, yeye shida yake ni ya mgongo.
Ndio. Naam.
So hiyo shida yake ni ile hawezi keti, hawezi lala, yani hawezi tembea.
Ndio.
Kitu yake ni ile kazi yake analala tu. Akitaka kutembea lazima, yani akiamka lazima umshikilie, kujiendesha choo ni hivyo.
Ndio.
So shida ni nini?
So Shakila, labda huyu dadako alipata ajali au ilikuwa kuwaje mpaka sasa ikafikia katika hali yake?
Hajawahi pata ajali.
Na ilianzaanzaje? Miaka mingapi sasa?
Sahii ni karibu miezi 5 hivi.
Ndio. Aliamka tu wakati mmoja na ikakuwa hivyo. Naam, asante sana. Tegea kwenye runinga, tunaye daktari atakuwa anatueleza mengi zaidi, na pia ninaye mtaalamu wa mazoezi pia atatupatia yale ambayo mnafaa kuyafanya ili kuhakikisha basi dadako anasaidika. Daktari, ndio hilo swala. Anaitwa Shakila kutoka Mumias kule Kakamega, anasema wakati mmoja dadaka aliamka na ikawa hivyo, ana shida ya uti wa mgongo. Inakuwaje?
Asante sana kwa hiyo swali. Hiyo ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida, as in ni common, si kawaida lakini ni common.
Ndio. Ni jambo ambalo linajitokeza mara kwa mara.
Inajitokeza mara kwa mara.
Naam.
Baadhi ya swali ambazo tungependa kuuliza ni ako na miaka ngapi?
Ndio.
Ako na miaka ngapi? Kwa sababu unapata kuna ile shida inaanza na mtu akiwa katika ile hali ya maybe teenager,
Amebalehe sasa.
akibale. Kuna ile inapatikana kwa wale wenye wameshakuwa wazee kidogo. So ile kitu ya sudden inaweza kuwa ni so ni vizuri tungejua ni ako na miaka ngapi
Labda Shakila, iwapo unatusikiliza, unaruhusiwa, unaweza piga simu utupe taarifa zote muhimu. Ana umri wa miaka mingapi? Lingine daktari?
na ako na uchungu ama hana uchungu, na ni mwili yake yote inasikia iko na weakness ama inaganda, like is there numbness?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna kama mtu bado ako katika hali ya adolescent, wanaweza pata shida ya spine.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa scoliosis. Ni progressive, yani spine yake imebend.
Ndio.
Katika ile hali ya kubend inafinya, so spine vile iko ni kwamba ndio iko na ile spinal cord yenye inatoka kwa kichwa ikienda mpaka pale chini. Ni kama electric signal, inapitisha electric signal.
Ndio.
So hiyo electric signal ikikatwa unapata uko na weakness.
Ndio. Shakila amerudi, wacha tumsikilize. Shakila, karibu tena. Kuna taarifa muhimu ambazo pia ungependa kutupa ili tuweze kuwa na uelewa. Daktari anakusikiliza na ameuliza huyu dadako ana umri wa miaka mingapi?
Ako na 46 years.
Ako na 46 years. Daktari, unaweza zungumza naye.
Okay.
Ndio.
Ako na uchungu wowote?
Ako na uchungu wote, manake hawezi simama, hawezi tembea, ni kubebwa tu venye anabebwa tu.
Okay.
Yeah. Ametembea hospitali, tumempeleka hiyo level 4, amefungwa hiyo mshipi. Sahii hadi mpaka jana tumempeleka Kakamega Ward.
Swali la mwisho, ulipigwa picha ya X-ray na MRI?
Ashapigwa, yuko Eldoret.
Okay.
Ni swala hilo. Asante sana Shakila, tegea na daktari atakushauri zaidi, na kama ni swala ambalo linahitaji matibabu zaidi atakushauri namna ya kufanya. Daktari, ndilo hilo swala. Miaka 46.
Miaka 46.
Umri ya?
So kuna vitu sasa kama hiyo tunatoa hii shida yenye inaweza fanyika wakati wa adolescence.
Ndio.
So at that age inatakana tuangalie kuna vitu inaitwa kitu kama kuna kitu inaweza fanyika tu kwa mwili.
Ndio.
Kuna ugonjwa inaitwa Guillain-Barre syndrome na other diseases yenye inafanyika tu kwa spine na hizo nerves kukufa.
Ndio.
The other thing inaweza kuwa ni the most common one, inaweza kuwa ni cancer. Pia inaweza kuwa kuna growth kwa hiyo spine. So inafinya nerve, hizo nerve, so anashindwa ku nini.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa disc. So katika mgongo kuna mifupa yenye iko on top of one another.
Ndio.
Na katika hiyo mfupa kunaweza kuwa na kuna kitu iko soft between mifupa, ili tu bend hivi, tufanye hivi, ili tukue hivi vile tuko, spine iko very flexible.
Ndio.
So hiyo disc inaweza kuwa iko na shida pia. So chenye naweza kusema ni kwamba at that age I think the problem can be inatakana ijulikane through hiyo X-ray ama MRI, na kuna jinsi ya kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Ndivyo.
Naam, shukran sana. Na nyinyi madaktari mnakubalisha seeking second opinion in another facility.
Nafikiri ndivyo kabisa.
Hivyo basi Shakila, umesikia ni vizuri zaidi kujitokeza na vilevile kutafuta vituo vya afya ambavyo vina specialize sana wakati ambapo tunazungumzia masuala haya ya viungo na ajali, ili aweze kupata usaidizi wa haraka, aendelee na maisha yake namna ambavyo inapaswa. Daktari, umezungumzia swala la wale vijana ambao wanabalehe, najua ni swala la usushi hapa na pale. Mara nyingi utasikia kwamba mtu anasema nahisi mgongo wangu kuna issue, labda ulivyosema kwamba kuna hilo tatizo ambalo linajitokeza wakati wa adolescence. Ni kweli?
Ndivyo. So kuna shida kadhaa ambazo zinaweza kuja kwa spine wakati ya mtu anavyokuwa.
Ndio. Anavyokuwa
So one of mmoja wao ni yenye iko common sana ni kitu inaitwa scoliosis. Yaani vile mtu anakuwa, kuna wenye wako na bahati mbaya mgongo yao ina grow kama imejipinda.
inapinda.
So hiyo inaleta shida ya mgongo kuuma, na ikiwa extreme inaleta shida ya hizo numbness, na kuto mtu ikikuwa extreme sana inaweza kuleta hata shida ya hiyo weakness.
Ndio. Ndio.
Na apart from that kuna other vitu yenye inakuja tu kwa mwili yenye inatokelezea tu.
Ndio.
Alafu in extreme circumstance ni of course watu wenye wako katika hiyo age ndio watu wako kwa extreme sports. Watu wanajaribu kuruka juu, wana like extreme sports, wengine wanaendesha bikes in a more vigorous way, but hiyo si shida ya growth, hiyo ni lazima kukuwe na accident, but iko common sana kwa watu ambao wako kwa extreme sports.
Ndio. Ndio.
Ndivyo.
Naam, shukran sana. Nikushirikishe Collins Okello katika mazoezi. Tumemsikiliza Shakila kutoka Mumias akizungumza. Labda ni mazoezi aina gani angeweza kuyapata wakati ambapo tunazungumzia hali yake kama ilivyo kwa sasa?
Okay, kwa shida ya mgongo tuko na mazoezi tofauti tofauti, lakini cha muhimu ni tujue shida hii ya mgongo inaletwa na nini.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Tukijua ni disc, kama ni disc bulge ndo inafinya the spinal cord ama the nerve root at the spine, then hiyo tunajua specific exercises zenye tutampea na zitasaidia kupunguza hiyo compression kwa hiyo nerve.
Ndio. Ndio.
So mazoezi tunaziita therapeutic exercises, tunakuwa specific kulingana na ile imetoka hiyo picha. Labda kitu ingine angetuambia ni kwa hiyo picha report inasema nini, then hivyo unaweza mwambia anaweza fanya 1 2 3 imsaidie for the time being.
Ndio. Naam.
Yes.
Naam, shukran sana kwa hilo, kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia ile wholesome well-being, mazoezi hayakosi hata kwa wale ambao wako wazima wa afya na wale ambao wamepitia changamoto za matibabu. Labda katika maisha ya kila siku ya binadamu, tunapozungumzia viungo na hata wale ambao wamepata ajali, mazoezi yao yanafaa kuwa vipi? Labda dakika ngapi unafaa kutenga kwa siku ili kuhakikisha kwamba unanyoosha viungo vyako na mwili unakuwa shwari?
Okay, kwa jumla ni vizuri sana kujumuisha mazoezi katika maisha yako ya kila siku.
Ndio.
Juu ukifanya mazoezi, number one, inasaidia misuli yako kukua na nguvu, na misuli yako ikiwa na nguvu inakuwa vigumu kupata kuumia ama kupata jeraha.
Ndio.
Then jambo lingine, kufanya mazoezi inakufanya unakuwa flexible.
Ndio.
So kuna vitu tofauti, kuna hiyo strength, kuna flexibility.
Ndio.
So ukicombine uko na hiyo muscle strength na uko flexible enough, kupata jeraha inakuwa ngumu. So ningependa kusihi kila mmoja, si ati mwenye tu ako na shida anafaa afanye mazoezi, ila kila siku tunafaa tukue active, tukue tunafanya mazoezi ili kuzuia kutokea kwa majeraha.
Naam. Naam, shukran sana daktari. Ndio. Nataka kuongezea jambo?
Yeah, ningependa kuchangia hapo kwa WHO recommends, yani ile recommendation ya wataalamu ni kwamba inatakana ukuwe na 150 hours of active exercise or being active per week.
Ndio. Ndio.
Na hii ni recommendation from tukiwa whether we ni mtoto ama we ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa sababu just hiyo passive walking ama hiyo activity yenye unafanya, it's recommended at about 150 hours.
Ndio.
So hiyo ni kama 30 minutes every day for 5 days.
Ndio.
Na hiyo nataka kutilia mkazo kwa sababu sisi tu katika ile hali vile tuliumbwa tukue active.
Ndio, bila shaka. Ndio.
That's why tuko na miguu miwili na tuko na mikono miwili.
Ndio.
Inatakana tukue upright. And in that so doing ndio tutazuia other metabolic diseases kwa mwili yetu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni pamoja na obesity, like watu kuwa na uzito zaidi.
Ndio.
Tukiwa hivyo ndio tunafanya heart yetu ikuwe active, na ndio tutazuia other diseases kama pressure, high blood pressure na hata sukari, sababu the more active we are, the more tuko na hiyo our heart is active.
Ndio. Naam. Ndio.
Katika hospitali nimepata kugundua kwamba uzito unachangia pakubwa hata kwa mashida ya viungo.
Ndio. Ndio.
Currently wagonjwa wengi wenye ninawapata wenye wako na shida ya magoti, napata pia wako na BMI ya juu.
Ndio.
Unapata kwamba mtu kilo yake iko juu.
Mwili umeshindwa kubebwa.
Ndivyo.
Ndio.
So one of the things currently ninasisitiza ni kama umekuja na uko na magoti inauma ama viungo ama hip inauma na uko na kilo ya juu, kitu ya kwanza before ni kushughulikie, nataka u incorporate exercise plus weight loss katika management ya yako.
Ndio. Ndio.
Ukipunguza tu kilo, there is a 30% reduction ya pain.
Ndio.
Ndivyo.
Naam. Endelea.
So ndio nilikuwa nachangia kwamba hiyo mazoezi ni muhimu sana katika sisi binadamu.
Naam. Shukran sana daktari. Najua mara nyingi huko katika masuala ile speciality ya upasuaji, na mara nyingi ni vizuri tujue ni wakati upi mtu sasa anafaa afikie upasuaji. Umezungumzia swala nyeti kwamba kuna watu wako na uzani wa juu ama uzani mkubwa, unapata kwamba mtu analalamika kwamba my ankles are aching, miguu yangu nasikia ni uchungu uchungu, labda ajui kwamba labda ni mifupa inaanza kuleta issue. Ni wakati upi mtu sasa anafaa aende katika upasuaji?
Ndivyo. So tuko na, inalingana na shida yenye mgonjwa ako nayo. Kama mtu for example amevunjika, kuna ile kuvunjika yenye hahitaji upasuaji, lakini kuna ile kuvunjika usipofanya upasuaji hii shida yako haitawahi tatulika.
Ndio. Naam.
The same thing na all parts ya viungo zetu. Tuna categorize maumivu na tuna sana sana watu niseme umekuja na magoti inayouma na wewe ni kijana ama wewe ni kijana mdogo, nitataka kujua hii shida yako ya magoti kuuma imetokelezea, imekuja kwa sababu gani. Maybe ulikuwa unacheza ukatwist magoti, na kutwist hiyo magoti ukafanya kitu, kuna viungo kule ndani ya magoti inaitwa ligaments. Kunaweza kuwa na ligament inaitwa anterior cruciate ligament, ama huko ndani kuna viungo small ligaments tunaangalia.
Ndio.
So kuna ile tunakuweka hii yako fanya mazoezi, kuna zile zinapona tu kwa sababu ya kufanya mazoezi.
Ndio. Ndio.
So hapo ndio mwenzangu ataingilia.
Ataingilia, atatueleza.
Na kuna ile sasa hii imeadvance, hata tukifanya mazoezi haitatibika.
Ndio.
So hiyo tunaenda kwa upasuaji.
Upasuaji.
So lazima tuangalie degree ya injury na kama hii inahitaji other modalities. So katika hospitali penye tunafanya, kwa sababu is a specialized unit, kila mtu ako na role yake.
Ndio.
Tunaangalia hii bado haijafikia hapa, hii fanya haya, sasa ndio mwenzangu anaingilia.
Naam.
So ina depend na category ya injury. Ndivyo.
Naam, shukran sana. Nikushirikishe Bwana Collins tunapozungumzia hali hii, na nimeona una vifaa vya kazi, ni uzani mdogo sana 2 kgs. Labda tueleze hivyo vifaa vinatumika wapi, kwa wakati upi, ili mtazamaji aweze kufahamu pia wakati ambapo una vifaa kama hivi vinasaidiaje mwili.
Okay.
Ndio.
So hapa niko na vifaa tofauti. Hii inaitwa TheraBand.
Ndio.
So TheraBand tunatumia katika mazoezi ya kuimarisha misuli ama kustrengthen muscles.
Ndio. Ndio.
So hii venye iko elastic, lakini inaenda hadi wakati hata kama ni kuvuruta utavuruta ufike mahali huwezi enda zaidi.
Elastic. Ndio.
So kawaida misuli huongeza nguvu wakati unafanya kazi yenye inazidi ile nguvu yenye iko kwa hiyo misuli.
Ndio.
So when you do something that is more resistant than the muscle strength, the normal muscle strength, then hiyo muscle inaenda ikipata nguvu zaidi.
Ndio.
So hii tunaweza tumia kwa viungo tofauti tofauti.
Ndio.
Kama number one, unaweza tumia ukifunga hiyo pande ingine mahali, then unaweza vuruta pande hii na ustrengthen hizi muscles za hapa, hizi tunaita biceps.
Ndio. Ndio.
Then hii resistance band bado unaweza tumia kufanya mazoezi kama hayo.
Ndio.
Then ukifunga on the other side bado unaweza ivuruta kustrengthen. So when we are doing that, we are working on the muscles, the biceps, the triceps, and we are also working on the shoulder muscles.
Ndio.
Na wakati tunatumia resistant band, umuhimu ni tuongeze nguvu ya hiyo muscle.
Ndio.
So unapata ya kwamba mtu wakati anakuja hospitali maybe ako na uchungu. So hiyo wakati maybe hatuwezi anza na mazoezi ya kuimarisha misuli.
Ndio.
So kwanza tunahakikisha uchungu imepoa. Then uchungu ikirudi chini, then we can now progress with this. So for the start tunatumia modalities venye daktari amesema, modalities kama laser therapy. So mashini kama laser.
Ningependa ushikilie hapo Collins, wakati ambapo tunaangazia, tunashughulikia sauti yako. Daktari, nimesikiliza bingwa akizungumza kuhusu vifaa hivi ambavyo vinatumika kwa sana, na ulisema kwamba mtaangalia the level of injury before even you prescribe on what to be done. Tunapozungumzia hali hii ya ajali, ni vizuri tutarejea kwake alafu atatueleza zaidi. Kuna mengi ambayo wanajitokeza kama jamii. Jamii inafaa isaidie vipi? Kwa sababu mara nyingi utapata kwamba unyanyapaa ungalipo katika jamii zetu. Mtu akipata ajali, walio karibu karibu sana ndo watafika. Jamii kubwa kwa ujumla inafaa kujukumika vipi katika kusaidia watu kama hawa sasa?
Hiyo word unyanyapaa sijaielewa.
Stigma.
Okay.
Stigma ipo.
Okay.
Ndio.
Kitu ya kwanza ni vizuri as a country or as a community tuanze ku train on first aid.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu akipata ajali so hiyo ndio inaweza kuwa himizo langu la kwanza as a country and as a community.
Ndio.
Pale where we are stationed hapo along Waiyaki Way Kinoo, tumejaribu kufanya first aid training kwa local community, na ningependa ikuwe adopted ili tukue tunafanya this training, kwa sababu unapata mtu akipata ajali, vile anakuwa handle the first few hours ina matter sana.
Ndio.
Mtu akipata ajali na ameanguka, kuna vile the most affected part ni neck, hii neck na spine.
Ndio. Ndio.
So kuna vile ukishika hiyo neck vibaya, umove hiyo neck vibaya, unafanya huyo mtu anapata nao complete inaitwa spinal cord injury.
Ndio.
So vile tuna handle mtu, tusichukue tu, huwa naona mtu amepata, wameanguka, unapata watu wanakuja wanamvuruga, wanaanza kumchukua, wanamweka tu ama wanamweka kwa gari yenye imejikunja. Kitu ya kwanza ni kuprotect neck. Kitu ya pili, so hiyo ni very important because ina make difference. Nimeona watu wenye and it's in, I was reading papers ya developed country kama US, kuna very many prevented spinal cord injury kwa sababu tu ya hiyo training. Unapata tuna mishandle huyu mtu, by the time anafika hospitali anashindwa hata kupumua kwa sababu hiyo neck imekuwa mishandled.
Ndio.
Number two, kama mtu anavuja damu, tafadhali tusichukue watu napata wamechukua soil ama wamechukua mchanga wameweka.
Mchanga.
Hiyo ni kuleta infection katika hiyo mwili.
Hiyo.
So simple thing, chukua maybe a piece of cloth uweke tu pressure. So hizo training ni vizuri tukipata katika kama jamii on things that we should do when there's an accident. Na hii ni applies even at the family level. Mtu akijikata na kisu, usiende uchukue mchanga ama chumvi uwekelee.
Chumvi. Ndio. Ndio.
Chumvi iko afadhali, lakini it's not the recommended. Ni kuweka tu.
Hata kuna matawi nakumbuka tukikua ulikuwa unaambiwa kuna mti fulani unakata alafu ukiweka inasaidia ile clotting.
Ndio, lakini kuna the right thing ya kufanya. So we need to know at a family level what we need to do when there's an accident that imeoccur. So katika involvement ya jamii, jamii inatakana ikue isupport huyu mwenye amepata ajali, kwa sababu kuna both ajali imefanyika, lakini there's also psychological and financial burden kwa huyu mtu.
Ndio.
So inatakana tujiunge na hata hiyo support tu, psychological support inafanya mtu anapona vizuri, na of course financial support, because when accident happen it's very mtu akutarajia ataenda kuvunjika.
Ajali, ndio.
So there is need for an engagement of the community.
Bila shaka.
Yes.
Naam, shukran sana daktari kwa hilo. Na labda hata kabla niende kwa ule bingwa Collins, kuna hili swala la mapuuza. Our health seeking behavior in the country has been said to be not good. Tunajaribu lakini si nzuri. Na pia sisi kama wanaume mara nyingi mwanaume ataenda hospitalini kikiwa kimeumana, yuko chini kwa ground. Labda hili swala la ajali, ni wakati upi mtu sasa anafaa ajue nafaa kwenda kufanyiwa matibabu hata upasuaji?
Kuna vitu pengine hatuwezi badilisha, lakini progressively nafikiri kuna hii information age.
Ndio.
Saizi internet iko available, watu wanapiga simu.
Ndio.
Tuko na website yetu ya St. Peters. Actually tume engage AI, unaweza kuuliza maswali yoyote ukiwa nayo kuhusiana na misuli na mifupa na kila kitu, na alafu unaweza pata majibu hapo na hapo. Lakini kitu ya maana pia ningependa kusema ni kwamba kuna hawa watu wanaitwa community health workers, CHWs, CHPs ambao serikali wali introduce, wanachangia pakubwa kwa kuhamasisha watu, na tumekuwa tukifanya training na serikali pia imekuwa ikifanya training nao, so wamejua level ya pahali inatakana useek health.
Na CHPs. Ndio. Ndio.
But in summary, kitu ya kwanza, whenever umepata ajali, I think by default ni vizuri ukipata kuona daktari, kwa sababu unapata kwamba kuna some accident imefanyika na mtu anapuuza, anaenda nyumbani, but after 2 days unapata ule mtu aliaga dunia, kwa sababu kuna vile pengine umegongwa kifua na ile kifua unasikia tu maumivu kidogo kidogo, lakini kuna kitu inaitwa fluid ina accumulate kwa hiyo kifua, so suddenly unashindwa kupumua, then utaaga dunia.
Ndio. Kimbia hospitalini. Ndio. Aliaga kifua. Bila shaka.
Kuna mwenye amegongwa tumbo na hauoni hakuna blood yenye imetoka, hauoni, hausikii uchungu sana, unasikia tu uchungu kwa umbali, but mtu ako na internal bleeding. So hiyo internal bleeding inaendelea, unaendelea kuvuja damu
Ndio. Kwa tumbo.
kwa tumbo, na hii tumbo yetu kubwa inaweza contain even 5 liters of blood. So maybe una bleed kwa liver ama kwa kitu inaitwa spleen. So there's just bleeding that inaendelea. So by default kila mtu ambaye ako involved in an accident ni vizuri ukienda hospitali upewe clearance, kwa sababu kunaweza kuwa na majeraha
Bila shaka. Yaliyo ndani.
yaliyo ndani na uelewi, so you end up losing your life kwa sababu ya majeraha hayo.
Majeraha. Shukran sana daktari kwa hilo. Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, ni vizuri kujipeleka hospitalini wakati ambapo umepata ajali, usije ukayapuuza, kwa sababu mapuuza yana madhara yake na si vizuri uweze kupoteza ama uweze kufariki kutokana na majeraha ambayo yangepata matibabu kutoka kwa wataalam. Collins, sasa nirejee kwako. Ulikuwa umezungumzia biceps, ukazungumzia misuli ambayo iko kwenye mkono na ni wakati upi wa kufanya mazoezi na umuhimu wake pia. Endelea.
Asante sana. So nilikuwa nasema wakati mgonjwa ama mtu anakuja hospitali, labda anakuja akiwa na uchungu.
Ndio.
So kuna wakati huwezi tumia vifaa kama hii ya kuimarisha misuli.
Ndio.
Hivyo basi kama department ya therapy tunajaribu kwanza kutuliza uchungu yako kwa kutumia modalities tofauti kulingana na ile shida uko nayo.
Ndio. Ndio.
So modality mojawapo ya modalities ambazo tunatumia ni kama laser therapy.
Ndio.
So laser therapy inatumia light. So hiyo light inamulika the tissues and it penetrates through the tissues. So ikifanya hiyo inasaidia kupunguza inflammation Number two, inasaidia kuincrease circulation, alafu pia it increases cellular energy, intracellular energy.
Ndio. Ndio.
So hii mambo yote yenye hii mashini inafanya iko na ile faida ya kupunguza uchungu na pia kuponya ile mahali umeumia.
Ndio. Ndio.
So uchungu yako inapoendelea kupungua, then tunakuweka kwa mazoezi kulingana na kiwango ya uchungu ile uko nayo. Kuna zile free active exercises zile unaweza fanya peke yako without any resistance. Alafu uchungu inavyoendelea kupungua, tunafika mahali sasa tunakupea resistance exercises za kustrengthen the muscles. Na venye nilisema hapo awali, muscles zikiwa na nguvu mzuri, chanzo yako ya kupata jeraha inakuwa chini.
Ndio. Ndio.
So hiyo ni kitu moja tunafanya. Then I think that is it. Ni hivyo, yeah.
Ndio. Na labda nimeona kuna kifaa hapa 2 kgs.
Oh, yeah.
Nasaidia wapi?
So 2 kgs, this is also for resistance exercises. So kuna mahali tutaanza na TheraBand. Maybe hauna nguvu ya kutosha, nguvu bado kidogo ama uchungu bado iko kiwango. So tunaanza na ile yenye, yes.
Na utajua namna ambavyo anavuruta. Ndio.
So tunaanza na ile yenye hautasikia uchungu sana tena ukifanya mazoezi. Then venye tunaendelea sasa tunaenda tukiongeza hiyo resistance to build your muscles.
Ndio.
Yes. So that is where we use this one. Hii sana sana tunatumia kwa mkono pia. Sana sana kujenga, yes, weightlifting, kujenga hizo biceps and also to work on the rotator cuff muscles.
Weightlifting. Naam.
Yes.
Na labda hata kabla daktari useme kitu, kuna watu wanabeba uzani ambao ni wa juu zaidi kushinda ule ambao wanafaa kubeba. Una madhara?
Okay, siwezi sema anabeba zaidi.
Ndio.
Juu ili ufike mahali unaweza beba hiyo, inamaanisha the muscle strength has grown to that level.
Una uwezo. Ndio.
You can do it. Na ili kuongeza nguvu nilisema lazima ufanye ile kazi yenye inazidi nguvu yenye iko kwa misuli yako.
Ndio.
So inakwanga kitu progressive. Shida ni kuanzia hiyo mzito zaidi. But unafaa uende hivyo progressive. Anza na ile kidogo, then nguvu ikiongezeka, yes, then ikiongezeka.
Uende ukipata power sasa. Naam, shukran sana kwa hilo Collins Okello. Daktari, kuna jambo ulitaka kuongezea nikakukatiza.
Ninataka tu kuchangia neno ambalo amesema.
Ndio.
Kitambo ama kwa watu wengi huwa wanafikiria kwamba hii kitu inaitwa bodybuilding si ya maana. Lakini ningependa kutoa hilo wazo, hiyo dhana.
Hiyo dhana potofu.
Yes. Sisemi tukuwe na tuende kwa gym tukitengeneza uzito, lakini ni vizuri tukifanya some resistant exercises.
Muscles. Ndio.
Na ukiangalia hata kitambo vile tulikuwa through history ya binadamu,
Ndio.
tulikuwa tunafanya some form of exercise, some weight. Ukienda shambani ulikuwa unalima, that was some exercise.
Ndio.
Ukienda kwamba ukitengeneza nyumba kuna some exercise. Ukienda huko nyumbani hata hapa utapata watu wako na misuli, na hizo misuli ni ya maana sana kwa sababu ile wakati tunazeeka we need hizi muscles kwa sisi to grow old in a good way.
Ndio. Ndio.
Lakini tukiwa bila misuli unapata kwamba tuna grow old tukiwa friable. Yaani unapata ile wakati uko in your 70s hata kuamka chini, kuamka kutoka kwa kiti inakushinda, kwa sababu ni vizuri ukitengeneza hizi quadriceps zako, ndio kwa sababu ukiamka hiyo inakusaidia.
Umejaajaa.
Na hii ni ya maana whether we ni mwanamke ama mwanaume. Ni vizuri si vizuri si tukuregea hivi. Kukua tu hobela, hii ni hobela hobela, rega rega.
Lega lega.
Unapata unazeeka na uko na more chances ya kudevelop other metabolic problem. So the more active you are, the more muscles you are. That's why tukiwa hata kwa hospitali tunaweka katika hizi exercise, resistant exercises.
Ndio.
Na Tunakuweka pia katika hiyo uzito ndogo, lakini ukiwa nyumbani we need you to progress from a small weight na unaendelea zaidi. Ndivyo.
Naam, shukran sana daktari. Ningependa kukuuliza la mwisho. How successful are the surgeries? Since wewe unakaa kwenye kile chumba cha upasuaji, najua umefanya upasuaji mwingi sana. How successful are these surgeries?
Siwezi nikasema hakuna surgery yenye iko na 100% success.
Ndio.
Hakuna facility worldwide yenye iko na 100% success. Lakini with the right, the more tunazeeka na the more tunakuwa na ujuzi zaidi, I will say our surgeries are very successful. I will give it around 95% success locally.
Locally. Ndio.
But again, ina depend na surgery gani na ujuzi.
Ndio. Ndio.
Unapata kuna zile surgery kama za mtu ambaye amevunjika, success rate iko juu, lakini ina depend na wakati huyo mtu amekuja kuseek service, medical attention.
Your medical attention. Ndio.
Then number two, speciality yako. Unapata kwamba kuna ile nao tuko vitu kama niseme mtu kama kuna arthritis, ukifanya kitu inaitwa knee replacement ama hip replacement, hiyo ni a bit specialized. So ule mtu ambaye ameifanya kwa mara kwa mara, the success rate inakuwa juu.
Ndio.
Alafu kitu la mwisho ni patient participation.
Ndio.
Ukifanya surgery na mgonjwa aende alale, wengine huwa wanakuja na nataka niwachape kiboko, sababu unafanya surgery mzuri alafu mgonjwa haparticipate na ule physiotherapy wake katika hali ya kujirehabilitate.
Ndio.
So tunafanya spine surgery, unapata tunataka huyu tukishafanya spine surgery tunataka utoke kwa kitanda.
Ndio. Response.
Yes, tunataka utoke kwa kitanda at least utembee.
Utembee.
Wengine wako na uoga, hawataki kufanya hivyo. So the first few days is very important you work with the doctor and the physiotherapist to enable you to get rehabilitation.
Bila shaka.
Ndivyo.
Naam, shukran sana daktari. Collins Okello, nikupe sekunde 30. Hisia zako za mwisho, kauli zako za mwisho kwa Wakenya wanaokutazama kwa sasa.
Okay, mimi ningependa kuhimiza watu tukue active, tukue na ile lifestyle, to incorporate exercise in our daily lives.
Ndio.
Juu exercise inachangia afya yako kijumla, from the brain function to all other organs.
Ndio. Ndio.
So tukue watu wa kufanya mazoezi, na wakati umeumia ama wakati unasikia kuna uchungu mahali ina persist, ni vizuri kutafuta daktari ama kuseek, it is good to seek a medical advice. Yes.
Naam, shukran sana daktari, jumbe wako wa mwisho.
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba kwa sababu mi ni daktari, kwanza nilikuwa daktari wa kawaida ndio nilikuwa daktari wa upasuaji speciality.
Speciality sasa. Ndio.
Kitu ya kwanza chenye nataka kuhimiza sisi wote ni tukue na we develop positive health seeking behavior. Kitu ya kwanza saizi tuko na hii kitu inaitwa cancer imeongezeka na watu wengi wako na hiyo shida ya cancer. Kukaa tu unaweza pata una shida kidogo lakini haujui ni kitu ya kama nimepata wagonjwa a few patients wameshindwa, wamekuwa na shida ya mgongo inauma, lakini for the longest hawakuja hospitali.
Hawakuja hospitali.
So wakati wanakuja hospitali tunapiga picha, especially nimeona na wanaume hawapendi kukuja hospitali. Mtu ako na mgongo inauma na akuje hospitali, tunapiga picha tunapata ako na kansa ya mgongo. Then unawish angekuja mapema kama ilikuwa stage ya chini. So let's have a positive, sijui nitasema aje kwa Kiswahili, lakini tukue active ili tujue hali yetu ya afya, tusiassume tu kila kitu.
Bila shaka.
Ndivyo.
Naam, shukran sana daktari. Mtazamaji, ndo hivyo Tumezungumzia mengi ambayo yanahusu afya ya viungo, na ni vizuri zaidi ni kuarifu kwamba hawa ni wataalam kwa kile ambacho wanakifanya katika matibabu na mazoezi ya viungo. Tumekuwa naye Collins Okello ambaye ni mtaalam wa mazoezi ya viungo na ni mtaalam katika kitengo hicho. Pia nimekuwa na daktari hapa, Daktari Taabu Asena ambaye ni mtaalam wa upasuaji na pia anafanya kazi yake katika St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality Center pale Waiyaki Way, na pia ni mtaalam amesaidia wengi katika kutembea na vilevile katika kufanya yale mazoezi baada ya upasuaji, na maisha yanakuwa shwari bin shwari. Asante sana Daktari Taabu kwa kufika.
Asante.
Shukran kaka Collins kwa kufika pia. Na shukran sana kwa shughuli nzima hiyo. Na mtazamaji, ndiposa tunakuambia kwamba kila wakati tutahakikisha TV47 tunakupakulia taarifa na vilevile kuhakikisha tunaangazia masuala ya afya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa tunahitimisha awamu hii. Awamu ifuatayo ni taarifa zingine ambazo zitakuwa zinakufaa kwa njia moja au nyingine, ili uzidi kufahamu mengi ambayo yanafanyika katika ulingo wa siasa, biashara, teknolojia, yote kwa pamoja hapa ndani ya TV47. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.